Yo, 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 what's up, my good people? My name is K-SAN and they call me on to the next. Wagwan, wagwan. What's up, man? What's up? Mko fresh wadau? Mimi niko fresh, nimetulia, sina mbuta. Relax tu, nimeua pressure hapa, nini nini. So leo niko hapa. Na leo niko hapa. Na niko hapa kwa sababu ya mababu. Na mababu nikawa wamekasirika. Na nikaa tena mababu ndio wametulaani. Ai, wadau, sijui venye kuko kwanza mic inafanya oh. Sijui venye kuko ni hivyo kuko ama sivyo kunafaa kukua. Cause nikuulize kitu moja manzie mdau, na nikuulize tu yani nikiwa very serious yani. Hii generation yetu kuna kitu hamuoni bana yenye mimi naona bana, cause hii generation yetu kuna vitu manze zina increase manze, kuna vitu zina increase na hata mimi sielewi manze, watu wangu. Manze umerealize like mavijana saa hii wako na wamama vibaya sana in a big way manze. Vijana saa hii manze wako tu na wamama wamama wamama. Mimi sijui kama ni mimi yani sifikirii vizuri ama ni mimi naona tu vitu. Kwa sababu angalia manze. Saa hii sijui ni kama mademo wadogo ni kama wamekula wasee vichwa mpaka wasee wameamua ni aje. Yo, enough it's enough. Sisi hatutaki, acha tutafute tu mtu anaweza jipeleka salon, msee anaweza jifanyia hizo mapedicure, mamanicure, manini, msee anaweza jibuyia ndai, msee anaweza jispoil. Unaget hii story sijui ya nini nini, mimi nimeingia kwa mfuko yangu na kama sina ni noma, mimi nimechoka. Sijui kama mnafeel hivyo kama mimi. Cause manze, to be honest manze, vijana like ai, hadi kijana, kama vijana sasa waogopi. Vijana wako na wamama bro. Vijana wako na mademu hata wanaficha kukuwa na wababa. Sikudanganyi, mademu hata kunako kahaya kadogo kidogo kidogo, but mavijana is too much. Mavijana wakianani wako na mama huku nje vibaya sana. Hey, wa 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 wa. Sijui hii generation yetu imeanza kukua lazy. Unajua ukiona vijana wakifanya hizo vitu, vijana wameanza kuwa lazy. Haki ya Mungu. Vijana wameamua say no to crime but don't say no to sugar mummies. Hivyo ndio vijana wameamua say no to crime but don't say no to sugar mummies. Sijui ni rada ni gani. Juu hivyo ndio kuko sahi. Hebu angalia tu percentage kubwa. Bro, sasa hata acha nikwambie bro yangu, usijipige pressure. Ati uoneke sana naendesha sijui Benz, ati sijui BMW, sijui Audi. Bro, usijipige pressure ukiona napiga sijui ma bling bling, sijui niko na iPhone. Mimi maisha yangu ni soft soft, naishi Kilimani. Ndugu yangu, sijui niko Karen. Usijipige pressure. Ndugu yangu, acha pressure. Unajua kwa nini nakwambia acha pressure? Bro, mimi nimewekwa. Wewe hujawekwa, pambana na hali yako ya ndimu. Wewe wacha z man, cause si understand yani. Like our generation is so lazy. So lazy nowadays. Manze, everyone believes in being given by an old woman. Our, like, how can I put it? Like, we're being lazy. Cause what the fuck, man? What are you doing? Why? Like, why? Kijana, uko na nguvu. Unaweza jituma, unaweza fanya any, si hata ujitume basi na shughuli ingine. I think kuna we mababu kule mlitulaani ya marada. Hebu tuambieni. Johanze, mababu ni kubaya. Mababu ni kubad, ni kubad seti nini? Ni kumoto, ni kufire. Moto, moto wa balokole, moto umewaka. Uliza Daddy Owen moto, moto, fire, konki. Ya mlamua, konki fire. Mavijana jo na wamama wako, hivi. Hivi. So, here's the thing. Vijana may think we need to do this. Acha tubonge kiu boys, bro to bro shit. Si mbaya kitu na do, cause at the end of the day siwezi kulipia bills, Siwezi kulisha, siwezi kuvalisha, siwezi kuambia kitu utadu. So utadu venye unataka, utakaa fiti, utafanya nini wenyewe utateseka. But usijiwaste as a boy kwanza wenye wanamarry washosho. 'Cause bro, huyo msee ako na family, ako na watoi, we una mtu. Najua kuna wasee wataki watoto, wataki watoto kabisa. But hebu imagine how good it feels nikiona ka K-SAN Junior hapo. Hebu imagine unapata na mabeshte zako, maboys wenzako, wako na watoi jo, buda, acha niende nipick mtoi shule ba. Buda, school fees inanitoa mbio. Wewe hata hujui hivyo. Hata hujui shughuli ya Pampers. Mwenye alijua shughuli ya Pampers zako ni mamako na babako. Wewe hata hutaki kujua hapo, uliamua wewe hutaki hizo ufala. Mamako anaongojea manze generation yako iendelee jo. Walikuleta pia wewe uendelee, wanataka kuitwa hapo nani grandpa, grandma. Sizi yako anataka kuitwa auntie. Bro yako anataka kuitwa uncle. Bro kameumana wewe umeamua hakuna cha hizo mnipangi. Unaget? Ni poa, sometimes ni poa kuwa na family, ni poa. So kama unaweza si encourage, but najua tu watu watafanya hivyo. But kama unaweza kuona msee mkubwa kushinda na kuzalie, it's not bad. Kuwa tuna kamtu kako, kuwa tuna katoi kako mahali. It's a good feeling, man. It's a good feeling. You can tell, man. You can tell sana. It's a good feeling having a kid. So vijana I guess tunafaa ku work hard, tunafaa ku work our ass up, 'cause hii generation yetu ya saa hii imekuwa tu ni kukimbilia wamama, na we are not ashamed of showing off. Tuko na wamama. Pia tusiingilie mavijana sana, magaldem. Magaldem pia ndo wanaweka hii pressure, na kwa hivyo cause una date mdem, anaona venye una struggle, huwezi mpe kila kitu yote once. Anaamua pia yeye option, tuende ile side manzi, sugar daddy nini nini pale hivyo, kabda wa vitambi hapo wanafanya kazi yao. Kabda wa kitambi atampiga 10K, 20K, atampiga 100 Gs. Na ashtuki man, unaget? Wewe unataka, chukua hiyo, chukua hiyo, nini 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 nini. Lakini ushaijua nao wanakuanga controlled mbaya, haizi afai kuonekana hata na boy huyo dem. Another thing, huyu buda anakupea hiyo do anakuspoil yote. Unajua ama buda wengine wanahepa, hawana peace of mind kwao. So yote time ako na wewe anakutumia ku get your peace of mind. Hey, that's why ako na wewe. Umeget? 'Cause mbona sikuzalishe? Haezi, ako na family man, haezi jaribu. Hata na dawa haezi jaribu. So kuna kitu moja unafaa ujue, utafanya hizo kama dem, uta keep on doing that and doing that and doing that. Utadate wasee wazee nini nini. But acha nikwambie kitu moja, unachukulia boys mwenye ana date mama mzee, anaweza toka kwa hiyo mshosho, akuja apate mdem na mzalie na wazidi na anze life yake tena. Pia dem ni possible, but dem unajua unachoka. Unajua unachoka kwanza mzae, wewe ndo yeye ndo ana nini? Anachukua energy yako. You are not gaining anything. Wewe unakuwa drained your energy off. So the thing you should know as a young lady ni ati the more years goes by, the more your nitwaje, the more unarudi chini, like the more, the less value you are becoming. Naziweka hivyo poa, the less value of yourself you're becoming, like your value is going down, it's not going up. But you know, the more kijana ni kaa wine, the more yeye anaendelea kukua, the more unaget anafanya nini, anaiva, anakuwa kaa wine. Unajua the older the wine, the sweet, the wine, the good the wine it is itself. But the younger the wine is not good, it's not sweet, it's not like the wine that you want. So even ndo mademu wako, unaget, the younger the sweet you are, unaget? Yeah, like uko fiti nini, unaonyesha umeiva, ndo unakaa ndo unamulika.
But the older you get, the more your value is going down. But the more a guy ages, the more the value goes up, bro. 'Cause kuna mtu anataka kudate dem, anataka kudate boys 'cause ni mature na miaka yake inaonekana mature. Unaget? Hakuna mtu anataka kudate dem mzee, acha tuweke hivyo. Kuna wase hawawezi taka kudate mademu wazee 'cause wana feel zizi hapo wanataka kuniwastia time. Kwanza ukwe una do, yeah. Heri uzeeke na kuwa na pesa. Haki ya Mungu, heri uzeeke na kuwa na pesa. Kijana anaweza zeeka bila pesa, akuja kushika pesa akiwa 40 na atasumbura, atasumbua sana town. So lazima ujue hiyo kitu, lazima ujue hiyo kitu. Kijana value yake iko top vibaya sana. Wewe value yako iko wapi? Wewe value yako iko wapi? Ni noma, ni noma hiyo design. So lazima ujipange, lazima ujue 1 2 1 2 3. Wewe kama mdemu unajipangaje, unasimama wapi? Umeget? Demu kianza kufika 24 umeanza kuchapa. Umeanza kuchoka wewe. Kwanza una do, stress. Stress bro. Mimi nikifika 24 naweza kuwa niko sherehe vibaya sana. Naweza kuwa ndo najituma vibaya sana. Nikifika 30 akili ya ujinga imepungua, naanza kujipanga. Mdema akili ya ujinga inaanza kupungua hapo 23. Unafaa kuanza kuwa unafikiria, unaanza kufikiria kama mdem mature. Unaget? 'Cause ukiwa 23 unafaa kukuwa na msee ako 30 and above mwenye anafaa kuwa mtu wako. Unaniget? Sasa wewe chali yako uko 23, uko na chali ako 25 ama 26, hakuna mahali mnapelekana. Wengi angalia hazikaangi. Kwa nini? 'Cause huo chali yako pia ako sherehe, mko ni kama mko rika moja, unaget, ni kama mko rika moja. So hakuna mtu mwenye anaweza ambia mwingine anafanya ujinga. But ukipata na msee ako 30 ukiwa ma 20s, ma 23 hapo, hey, madam, unaona ngomse like anafikiria ni msee anaona future, anaona mbele, anaona nini. Unaweza kwa comment section hapa chini mnaweza niambia, madem, maboys, mnaweza niambia ukiwa 25, ukiwa on your 20s as a guy na sasa on your 30s unafeelaje? Dem ukidate msee ako 20s na msee ako 30s iko aje? Una feeling wewe ni ka unapangwa sana na msee ako 30s 'cause anaona no, hataki ufala. Yeye anakuona za wife, anakuona kama msee mnafaa kusonga, but wewe na wewe bado uko na ufala tu fulani. Alafu hakuna kitu poa kama upate msee ako 30s ndo anajipanga panga afike 35 ama 40 ako na do, wewe bado ni young. Manze nakwambia mnapiganga like mnakuanga tu mko sawa, mta travel, mtafanya nini, 'cause ameshatulia kwa na do, kitu yote unataka unakuwa pampered as a kid. Mtoto wenyewe akikaa shule safi, hakuna struggle. Napigwa bola hapa na msee anakuruka hapa kipetero kiyesu, ni kama hata mjeionana uchi. Alafu anasema this is my boy. Bro, madam, acha ufala bana. Mademu wangapi hapo wamerukwa rukwa mabola na ama vijana? Punguzeni ufala, msinishow. Tafuta mse anajua nini. Kwanza acha niwaambie madem, nyinyi hamtakangi kuona mse anajijua. Tafuta mse anajijua, mse unaona huyu mse anaangalia future, huyu mse angalia upuzi, angalia upuzi ya kuspend sahi. Unaweza kaa na mse ako na do but ana investing in 5 3 years, hautaiona shida we kama mdemu ukiona ule mse bado kama utamshikilia. Uone iko poa uko sangi. Una get? Kuna dem anakosa atapeleka ngwi salon hata ananga shida. But uko na chali tu anakushughulikia, alafu anafanya mambo yake tu, anakwambia busy yake tu anafanya fiti. In 5 3 to 4 years, haiwezi kuwa the same. Mimi kwanza kuna mtu nilikuwa na dating alafu sizi yake aliniulizanga swali moja. K-SAN, in 5 years unajiona wapi? Unajua mimi nilimwambiaje? Hey, we, mimi usiniulize story ya 5 years. In 5 years penye itanipata nikiwa hapo. 'Cause me I had a plan, na sikuwa nataka mtu ajue plan yangu ni gani. Na sikuwa najua plan zenye niko nazo ama venye mimi nataka kuget do yangu, nitaiget in which way ama nitafanya hii shughuli in which way. Una get, ndio nipige do. So mimi sikuwa nataka kuambia msee nataka kufanya nini. Nilikuwa like, wewe usitaki kujua, mimi sijui nitakuwa wapi. Me I have a plan, but sijui nitakuwa wapi. But in those 5 years I will be somebody. I will be somebody mwenye anajijua na amejipanga, na mtu akiangalia hivi anasema, huyu msee amejipanga.
Hivyo tu ndo mimi nilikuwa namshow. Unaget? Cause I knew penye mimi nataka kuenda. Umeget? Saa zingine msee ujua penye unataka kuenda. As long as unajua path yako ni gani una take na usikuwe confused. Manze, focus manze, usikuwe na pia pressure kwenda kupiga sherehe. Kama unajua utapiga sherehe, alafu kesho uanze kunipigia, uanze kuniambia K-SAN, manze unajua sina hadi lunch. Sijui sina za kwenda job, sina afya ni kero abeni. Na wewe kila weekend uko sherehe. Yenyewe mimi sikudanganyi, mimi siwezi kuwekea kitu. Mbona nikuwekee kitu na wewe uko sherehe? Sherehe uliingia na miguu, ukitoka na bebwa juu juu, alafu nataka mimi nikuachie. Bro, mimi najijenga, mimi nafanya shughuli yangu. Kwani mimi pesa yangu siwezi enda nipige nayo sherehe? Ama siwezi fanya kitu kingine ati lazima wewe uende upige sherehe alafu mimi nikuje nikujenge? Noma. So madem, mkae mkijua hivyo. The more older una get, the more value yako inarudi chini. Kijana, the more older ana get, the more value yake inapanda. Na kumpata inakuanga noma, cause unajua kwa nini itakuwa noma? Cause the more ana grow old, ana grow maturity yake pia inakuwa sana. So unapata huwezi mpanga, anajua kujipanga na pia amejipanga kidesign. Kuna wase wanajua kujipanga, si wote, kuna vijana tu bloody fucking hawajui kujipanga. But kijana anazeeka akijipanga, ah bro, ikifika 35 si boys wa kuchezea ama kushika, anakuanga amejipanga, ni boys anajijua. Na guess itakuwa noma sana kumfikia. So na nyinyi madem pia mwache kurukaruka manze, ujue the more unafinywa, the more unaenda chini. Cause acha nikwambie kitu moja, this is hii mimi nakwambia, kaujaiambiwa, gari inaendeshwa na madriver wengi sana, haikaangi sana, but gari ya dereva mmoja, hata wewe unajua gari ya dereva mmoja, si hata wewe unajua gari ya dereva mmoja iko nini, iko fiti, inakaa poa, haijagongeshwa. Huyu dereva anajua venye anafaa kuipeleka. So unajaribu kusemaje? Gari ya dereva mmoja, dereva anajua venye kuimaintain. Gari na madereva wengi, ujue inafanya nini? Inachoka. So make sure ujue uko wapi. We pigwa pigwa 1 2 1 2, utachoka. Jimaintain, utanyoka. Ama vipi? See you on the next link manze. Talk with K-SAN. Kumbuka bado tuko powered by VMAK Nation. Wana record mangoma, ma quality ngoma tamu tamu. Unaweza fanya urban tone, unaweza fanya dancehall, unaweza fanya trap, drill, hip hop, amapiano, ai nimerudia tena amapiano, au house music. Ngoma zote wanafanya. Alafu pia wana shoot video bana, wana shoot hadi video manze, imagine wana shoot video za mangoma. Au wameshoot ma video zingine deadly deadly, bado wacheki wewe. Alafu kama ni dancer bado unataka kujoin VMAK Nation, hii label. Ah, we dancer kuja uende mashow. We kuja uende ma video shoot umake mukuchu. Wacha mambo yako wewe. Alafu acha nikikwambia wacha mambo yako. Hey, for those who want to know how to dance, call the teacher is where? The teacher is here. The teacher is who? The teacher is me, is me, is me, is me. K-SAN is a sumbura, is dancing, is a dancer. Yeah, you understand? Is me, is a dancer, is a teaching, is a dancing. Yeah, so make sure manze, ukiwa uko around Lavington, unataka private classes, niko bana. Ukiwa Karen unataka private dance classes, nipo bana. Ukiwa uko side za Muthaiga, West, nipo. Wapi si hii Nairobi tu, bora unataka kudance. Wewe niambie, unataka kudance hip hop, afro, dancehall, trending dance style. Ah, quality cha ni nani maafro? Wewe ulisikia wapi? Kama ngoma zangu zenyewe ni za kudance. Mimi mwenyewe aje nilalishe aje. Alafu pia kuna party, alafu hiyo party unaona watu wameboeka, DJ tu anacheza mambo yake but watu wameboeka. Kule nani ana bring nyingine nini party to life? Ni nani kasi nini? I'm your hype man bana. Make sure you book me today. K-SAN Kenya everywhere. KSAN Kenya. Wewe nitasumbura sana hii mwaka hii 2020. We semarisi 26. What? 20 20. Jamaa anasema 2020 muta. See you manze, my name is K-SAN. Napenda ufala. See you manze. Peace out.